Hii imekuwa ni siku muhimu katika mila yetu ya kuwatayarisha watoto kutoka katika utoto na kuwa watu wazima. Tulikuwa tumetahiri watoto, tumeleta watoto kuwatoa chandoni kufuatana na desturi na mila yetu, na hii rika ambayo imetoka leo ni rika ya Kananachi namba 3. Mnajua kwamba ile iliyetoka tuliipatia jina na tukasema wataitwa Kananachi Corona
Corona 2020.
2020, ambayo ni Kananachi namba 2, lakini tunawaita Kananachi Corona 2020.
Corona 2020 ndio walikuwa wa kwanza Kananachi
Sasa hawa ndio walikuwa wa kwanza, Kananachi 1 Corona, wa pili 2022, hawa ni watatu 2024.
2
Ni watoto zaidi ya 400 ambao leo hii wanakuja kuzungumziwa na kuwekewa wakfu wa kimila katika sehemu hii ambayo ni sehemu iliyoanzishwa mwaka wa 1564 tukiwa watu walio wazazi wetu walikuja mahali hapa, na kuna mambo mazuri sana.
64.
Unaona wale wazee wako mahali pale, walikuwa hapa tangu saa 10 usiku wakitayarisha maombi ambayo wanakuja kuombea watoto. Na ukiangalia katika utaona kuna watu wazima pia ambao wanakuja, ambao wamekuwa na changamoto katika maisha, wanakuja leo hii kufanyiwa maombi ama inaitwa tambiko ya kuwasaidia katika maisha. Umeona tuna vijana wengi hata wametoka Nairobi, vijana wa chuo kikuu wamekuja kusindikiza watoto, kwa sababu katika mila yetu usipopitia hii, kuna mambo muhimu ya kijamii ambayo huwezi yajua. Ni mahali pamelindwa. Hata umeona tulipokuwa hapa mwaka wa 2022 wazee waliniomba kwamba nikifaulu nihakikishe nimehifadhi sehemu hii. Umeona imebadilika kabisa. Unaona miti za aina ya kitamaduni ndio zimekuwa msitu, na hata ninaposimama hapa mwezi uliopita nilikuwa kwa Chief Conservator na tukakubaliana hii sehemu nyingine atakuja kama mgeni wetu, tunapanda miti za kiasili, si mti tu wa kawaida unapandwa pale. Unaona kama hii huwezi ipata kwa urahisi, na ukienda pale hata mahali watoto ukienda kwa yale maji ambayo yametakaswa. Kwa nini wazee walikuja hapa saa 10 usiku? Walikuja kuyatakasa yale.
Na labda na kidogo vile unaona watu wametoka kwa wingi ngiani, ushaona manake wakati mheshimiwa na pia aliingia katika nafasi ya ubunge katika eneo hili letu la Lugari, amehimiza umoja, amehimiza upendo. Ndiposa unaona hata ndugu zetu Maragoli wanatusalamia ngiani, ndugu zetu hata Wawanga wanatusalamia ngiani. Na mheshimiwa na pia amesema hizi kabila zote za Waluhya za Wakenya katika eneo ya Lugari tuwe kitu kimoja. Mtoto wetu akipatikana Maragoli tumsaidie, Tiriki tumsaidie, Muwanga tumsaidie.
Mm.
Hivyo yeye ameeneza umoja, na ndio sababu umeona watu wengi ngiani, hata vijana wa mama wametoka kumsindikiza na kumfurahia katika hii mila yake. Erastus Wekulo.
Asante, nimefurahi sana Erastus. Unakumbuka miaka iliyopita hata nimealikwa kwa mila na desturi ya Watiriki, na nataka kuhimiza. Juzi niliitwa ya Wamaragoli nikawaambia hata hii yetu wanakaribishwa, ile tu wanaweza kufika.
Yeah.
Unaona hata wanakuja njiani wanaimba na sisi, lakini hapo tu ndio wanasimama hapa mbele.
Kitambo Pembeni wakiangalia yale mambo yanatendeka huko.
Pembeni.
Unaona kule hata nikienda naenda kama nimenyenyekea. Nikiwa hapo hakuna mambo ya ubunge, hakuna mambo ya uongozi. Mimi niko chini ya mamlaka na ninafanyiwa vile wameamua.
Wanataka.
Hata ili kunena ninaomba ruhusa, ninaweza sema neno. Si nimekwambia mtu asiyejua atasema chochote. Sababu moja kubwa ya kuleta watoto hapa ni kuwatayarisha kuwa wanaume tosha. Hiyo ndio kitu ya maana.
So hayo
Jinsi wataishi wakiwa watu wakubwa, jinsi wataheshimu watu wazima. Saa hii hapa ile laana inapewa hapa ni laana ya watoto kufaulu katika masomo,
Bahati nzuri,
wapate bahati, wapate ufanisi. Anapeana katika hapa kuna viwango, si mtu tu pile, by the way, kuna viwango
Mtu kabila moja
moja
Shoya.
Sio Wasioya
Huyo
ndiye anafanya hiyo kazi.
Tangu jadi.
Kukiharibika, kuna kazi nyingine nayo haiwezi fanywa na mtu mwingine, ni wa Kapsabet. Hawatamruhusu. Ndio unaona tuko na steward, scouts. Wanamwangalia, wanamwambia wewe ni Kwa upole.
Kwa upole tu.
Because ni kama kwenda kula sakramenti. Tunaendanga sisi ambayo si Wakatoliki hatukuli sakramenti, tunaambiwa hapana. Tunakaa na tumeenda, hata rais hapewi sakramenti, na ni rais wa nchi na ameenda wale watu wadogo wake ambao ni Wakatoliki wanaenda wanachukua sakramenti na rais yako hapo tu anaangalia. Ni hata hapa ni namna hiyo.
Katika hiyo swala mwandishi na mwandishi umeuliza, unajua ndugu zetu wanaweza penda kufarakanisha mila yetu. Hapana. Tachoni ni mtu anapenda amani. Tachoni ni mwelekezi. Hata hizi kabila zingine anapewa nafasi ya uelekezi katika jamii, eh? Ndiposa yeye akifanya mila yake mwingine aje. Tunaona hata kama wandugu hapa wako, lakini tumewapea uelekezi ya kwamba msimame hapa. Sasa yule anasema Tachoni anaenda kuroka watu, hiyo haipo. Manake hapa ukisema unalahani mtu, unalaani hao watoto ambao umeleta, watakuwa wa kwanza kushikwa, ndiposa yule mwingine. Sasa hapa jambo kama hilo halipo.
Nyinyi watu wengi hawaelewi, ningependa waangalie historia ya Mtachoni kama jinsi ilivyoandikwa na Profesa Gideon Were. Mtachoni ndio peke yake yuko Kakamega, ako hapa Lugari, ako Malava, ako Matungu, ako Mumias East, ako Khwisero, ako Busia. Sijui kama wewe unajua kwamba mheshimiwa wako Mtachoni.
Nafahamu.
Kama unajua ni Mtachoni, lakini anaishi Busia na amekuwa assimilated huko kwa sababu Watachoni ni watu wa amani, watu wa upendo, ni rahisi kuingiana na watu.
Hata mheshimiwa Mudi Awori ni Msamo.
Ukienda Bungoma
Tachoni.
Ukienda hapa Bungoma, nikikwambia wabunge ambao ni Watachoni utashangaa sana. Nyinyi mnajua tu investor na mnajua tu Chikati. Kuna mwingine ambaye ni Mtachoni. Eh? Ukienda hapa Bunyala iko Watachoni. Eh? Kwa nini wanakubalika kwa urahisi? Hata sijui kama nyinyi mnajua kwamba gavana ya Trans Nzoia ni Mtachoni, sijui kama mnajua hiyo. Lakini yeye anakubalika na Wabukusu na anaitwa nini? Na sisi Watachoni hatuna Hatuna shida.
Shida. Nao Wekesa amekaa huko miaka ngapi?
Ukienda huko Nandi utashangaa huko sasa ndio kwenyewe. Wacha nikuulize, umeshawahi uliza hii, ukienda hapa Eldoret town, hii Sirikwa mwenyewe ni nani? Hujasikia vile watoto wamekuwa wakiimba? Wamekuwa wakiimba wakisema sisi ni Wasirikwa, sisi ni wenye Sirikwa hii.